Anguke. Raila anguke. Raila anguke. Baba anguke tu. Mtaona. Mtaona na macho. Jaluo ni mtu anakaaje? Jaluo ni mtu aina gani? Raila akiluzi. Nilisema Kenya tuko na kabila mbili, umaskini na utajiri. Lakini walioana wanatumika na walio wakunayo. We hauna lakini unatumika. Angalia watu wote, wanasiasa wote, hakuna mwanasiasa hata mmoja anaishi kwa ghetto. Niambie mwanasiasa mmoja anaishi kwa ghetto? Hakuna. Karen wanakaa Karen, Karen wanakaa Karen, na wanatutumia au tu ndio wanatutumia tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Huwezi pata mtu ati sasa umechukua hizo ngoma, umechukua speaker, umewekwa pick up, umeenda Karen na adugudugu, uweke ngoma usikie tu kelele mbio. Maskini, tutatumika mpaka lini? Wakati wa maandamano sisi ndio tunakufa. It's so sad. Aje mbona tutumia vibaya zaidi. Wanasiasa wengine wanatutumia vibaya sana sana vijana. Ulali usiku unatolewa, uende msaidie. Uwezi pate mtu yote anataka akukari ameweka bodyguard. Wewe ni mjinga. Mjinga na anakujua. Mtu wa Soweto, mtu wa Kayole, mtu wa Kibera, mtu wa Kangemi, tutatumiwa mpaka lini? Akikuja mwambie hata Karen, fanya kampeni zako Karen. Akikwambia enda maandamano, niambia ni sawa, nitaenda. Mtoto yako mbele na bibi yako, nikuwe mtu wa tatu. Kama kuna timi wewe ndio ukue kama bulletproof. Wewe unaenda maandamano yako kwa nyumba na bibi yake na watoto wake kwa TV. Ukitupiwa tear gas wanawacheka. Unatupiwa tear gas au wanawacheka tu. Wajali, wajinga wameenda maandamano. Watoto ya watu wanakufa kwa sababu ya wengine. Kuna watu walikufa wakienda maandamano, wajaipata haki yao hadi leo. Wengine bado wanajifanya hapa ati walipotea. Umepotea mama yako. Unapotea na umerudi ukiniona kama nguruwe. Na tuambie hapa ati nilipotea kama viatu. Kumpafu wewe. Nafikiria Wakenya ni wajinga. Ninasema kama wewe ni mjinga, hama Kenya. Kwa serikali ya Ruto hakuna mtu mjinga. Watu wote wenye wako ni werevu wote. We are not fools wa Kenya. Vitu zinafanyika tu kwa serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo kitu unadhani haitatumika ndio inatumika. Lakini tuangalie tumetoka wapi. Ukitaka nchi yoyote yenye unaweza fanya takataka zote yenye unataka ni Kenya. Kila kitu unaweza fanya kufanya Kenya. Unaingia tu. Unapata mtu wa Sudanese. Sudanese ameingia Kenya, ni mweusi kuliko. Na kuna freedom kushinda we Mkenya umezaliwa Kenya. Wanafanya kitu yenye unataka. Kenya. Kenya ni chafu saa hii. Kenya. Nalia Kenya yetu sana. Na nalia vijana. Vijana nawalia. Usikubali kutumika. Mbia mwanasiasa, weka mtoto yako mbele na bibi yako. Nitaenda maandamano. Lakini mimi most 1 hour. Ati hello, yes, uko wapi? Jacaranda, niwekee watu 15 kumbafu wewe. Nikuwekee mama yako. Hello Mos, yes mkubwa, unataka aje? Nataka watu 200, ni sawa, ni watu 200 nitawaweka, lakini watoto wako wakae mbele, nitatoa wangu. Wewe ni mjinga. Tumetumika ya kutosha na tumeona mbele.
Mtu kuna degree, amesoma na anafanya mjengo. Kwanza pata ni Mjaluo. Mjaluo akipata 1 million, kitu ya kwanza kuchukua ni bodyguard watano wamefura saisi kando yake. Kutaka kumuona akwambia, "Ona huyo jamaa, ona huyo, ona huyo." So Wakenya tuone mbele, 2027 inakuja. Usiangalie mimi ni chama, mimi ni mtu wa ODM, mimi ni UDA, mimi ni Jubilee. Piga six piece kumpafu nyinyi. Natumia watoto ya wengine, watoto wenyu waendi. Toa zako kwanza ndio utoe ya wengine. Tumechanuka na tumeona mbele na tutakubali kutumika tena. Tumechoka, tumechoka kutumika na hatutumiki. Tumieni watoto yenyu na mabibi zenyu, kumbafu nyinyi. Mnakuja so mweke meeting yenyu Karen. We niambie utoke hapo uende Karen. Huwezi enda Karen. Huwezi enda Karen. Desemba ilikuwa hapa tarehe 25, wadosi wote wameweka kanisa. Huwezi pata kanisa Karen ya sudundu tung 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 tung. We mjinga unaletewa. Unakuja buda, unakuja kutuambia hapa ati Kenya iko sawa. Ni sawa, iko sawa. Sasa hii barabara inatengenezwa. Lakini upande mmoja hata kama tunagonga Ruto, sana sana barabara yenye inajengwa hapa Soweto. Mimi kama Moss wana wa na support 100%. Wengine wanapiga mdomo ati yo William Samoei Ruto anajenga barabara nusu nusu. Mimi Moss Jakababa 1 hour. Ikue barabara, isikue barabara, bora nimeshiba. Barabara niko njaa, kumpafu nyinyi. Ruto jenga barabara. Ambia Ruto sitaki barabara, nataka chakula. Utakula barabara, utakula lami. Utakula lami, kumpafu nyinyi. Nataka barabara. Nataka barabara, unalala njaa. Barabara gani unalala njaa? Tutumie akili, tuache tukue watu wakubwa. Na tusipochunga 2027 nasema inakuja. Na Ruto ni mjanja. Anatutega na sisi pia tunamtega. 2027. Raila akipata akusave. Raila akikosa kama kawa sura na dogi. Mbio. Ruto chwa. Na yeye tu. Juu Wakenya wamechoka. Na tumekataa kudanganywa. Mtu kama anakudanganya, toa macho. Tio, nitajenga barabara. Unamwambia ni uongo. Serikali ya Kasongo. Wache kwa ifike 2027. Makasongo itakuwa wengi. So nikimalizia on Friday this week, sisi kama wafuasi wa Ezekiel Otuoma, sio Pastor Ezekiel Otuoma, tutatoa Otuoma hapa aingie airport Kisumu na apeleke kwao game. Tumekaribisha kila mtu. Mimi ni Jaluo, lakini mimi najua Otuoma hajakufa. Otuoma ame rest in peace. Jaluo kufangi. Sisi watu na rest in peace. So tumekaribisha kwetu. Lakini bibi ya Otuoma, Mama Rachel Otuoma, wacha wapige mdomo, lakini Mungu ndiye anajua venye umeteseka na bwana yako. Hii serikali ya Ruto yote umemaliza na Otuoma, umejaribu. Hakuna mwanamke anaweza fanya kitu Rachel Otuoma alifanya, hakuna. Kwa sana sana hizi wanawake wa saa hii, hakuna. Hakuna mwanamke mwenye anaweza fanya kitu Rachel Otuoma alifanya, hakuna. Miaka yenye ameteseka na Otuoma ni mingi kushinda miaka yenye ameisha na vizuri na Otuoma. So tumewakaribisha Siaya, watu ambayo Wajaluo original. Ni aje Nuru?
Niko poa.
Umetoka nyumbani?
Nimetoka nyumbani.
It's okay, it's okay. Endelea kutusi Ezekiel. Nikiendelea,
Ezekiel ni nani?
Nuru Okanga, wacha nikwambie kitu. Nuru, si ati.